Dr. Wilbrod Slaa, na kusalimu mzee wangu na kusalimia sana, shikamoo. Karibu ndani ya Sauti ya Watanzania tena, karibu sana. Lakini baba, kabla ya kupokea salamu yangu na kutusalimia, basi nikuulize swali tu ambalo utanijibu wakati ukiwa unatusalimia tafadhali. Swali langu ni hivi: katiba tulionayo sasa ni katiba inayohusu muungano, yaani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa je, baba, Zanzibar wana rais wao. Hivi Zanzibar hawana katiba ambao wanaitegemea kule kwa kuongoza mambo yao, nikimaanisha bunge lao na sheria zao na vitu kadha wa kadha vya kisheria na mahakama zao? Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili baba, huu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya kisheria kuuvunja huu muungano ili Wazanzibari watuachie Tanganyika yetu, ama kama hakuna namna ya kuuvunja sisi kama sisi kisheria kwa sheria zetu za ndani, je, kuna sheria zozote za nje aidha za kimataifa zinazoongelea kwa habari ya nchi kuungana ama maridhiano yaliyofanyika kati ya Tanzania na no, kati ya Tanganyika na Zanzibar, je, yalikuwa na mashuhuda wa nje ama tunaweza tu tukavunja wenyewe? Mimi baba bado sifahamu sana mambo ya kisheria, ndio maana nimekuuliza. Karibu sana baba, at least unipe ufahamu.
Asante, asante, na ninaomba nikusalimie, nimsalimie mtu mkubwa, mama yangu Naomi, dadangu Christina Bozo ambaye nimemwambia hili jina linataka kila nikiliona nataka kutapika. Nimemwomba sijui nifanye nini ili aliondoe hili jina, hataki kabisa. Basi nitamwambia kwamba ananitesa kila siku, kila nikiona hilo jina nataka kutapika. Nashukuru sana kwa swali lako. To be honest, ukiniuliza maswali haya sasa hivi ni kama ninaona tunatoka nje na labda hata hatutambui udharura wa kazi iliyoko mbele yetu. Nisamehe sana Sam, sina lengo na nia ya kudhalilisha hoja yako. Hoja yako ni ya msingi, lakini tusipokwenda kwa mikakati, kwa kweli tutapigwa sana huko mbele tunakoenda. Nataka nitoe tu tahadhari, unless kama hatufuatilii kinachoendelea. Kumbukeni jana na juzi tulikuwa tunapambana na hii taarifa kwamba tunasubiri delegation ya Commonwealth wakati wowote. Kama mmeona leo tunakuwa bombarded tena na taarifa nyingine. Sasa kama hatutaona sense of urgency, hapo ndio ninachoona labda tatizo kwetu. Leo tuna taarifa kwamba mwakilishi wa Secretary General wa UN naye ameshaingia tayari Tanzania. Mwakilishi wa katibu mkuu Antonio Guterres, kama jina lake linatamkwa hivyo, ni jina la Kispanish, na mimi Spanish nilijifunza zamani sana, sijui hata kuitamka tena. Miaka 50 iliyopita ndio nilijifunza Kispanish, kwa hiyo sikumbuki. Lakini huyo bwana ambaye anamwakilisha Guterres na anamwakilisha vile vile katibu mkuu wa AU tayari yuko ndani ya nchi yetu. Alafu sasa kama tunajadili swali ambalo hatuwezi kulijibu sasa hivi na hatuwezi kulifanyia kazi tukapata majibu, ni kama tunapoteza muda muhimu sana, kwa sababu saa hizi tunapaswa wote kuwa informed, na kuandaa Watanzania wetu kwa ajili ya namna gani tutapambana na hizi hoja za hawa wageni wanaokuja. Hata tungetaka namna gani, saa hizi hatuwezi kuiondoa Zanzibar. Hata tungefanya njia gani, sasa hivi hatuwezi tukatenganisha Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Yote haya msingi wake mkubwa ni katiba. Kabla hujarekebisha katiba, hakuna njia yoyote mtakayofanya kurekebisha muungano ulivyo. Hakuna njia nyingine. Ndio maana tunasema nafasi hii iliyojitokeza, mimi nilifikiri saa hizi ndio wakati wa kuichangamkia, ili tukiwakataa hawa watu wanaokuja, tukawa mobilize wa Tanzania, ikaonekana kwamba hoja hizi, na bahati mbaya ndugu zangu, hamwangalii nie psychology wanayotumia hawa watu. Nasema ni bahati mbaya kwa sababu na siwalaumu kwa sababu wengine hizi taratibu za kidiplomasia hamzijui, athari ya kitu kinachofanyika labda hamjui pia. Sasa nilitegemea kwamba mtatuuliza alafu tutengeneze mikakati ya namna ya kwenda mbele. Sasa inategemea, wengine wanaona hii forum ni mahali pa kujifunza tu na kujadiliana. Sisi wengine tunaona hii forum ni chombo cha ukombozi, na hapo nafikiri pia tunatofautiana katika mtazamo. Mimi ni kati ya watu wanaoamini kabisa sauti ya Tanzania wa Tanzania ni moja ya chombo muhimu sana katika kukomboa taifa hili, na mimi naiamini hilo kwa moyo wangu wa dhati kabisa kwamba sauti ya Watanzania sio tu mahali pa kujadiliana, ni chombo ambacho ni categoric katika kuleta mabadiliko, kwa sababu ya niaba ya Watanzania ndio sisi tumesimama. Watanzania wetu wengi hawajui haya ambayo sisi angalau tuna fursa ya kuweza kupata taarifa. Sisi tunasimama niaba ya Watanzania, na kwa sababu tunapata taarifa mapema sana, kwa hiyo sisi tunatakiwa kutengeneza mazingira. Mimi sikuwa najua mpaka leo mchana, sikuwa najua kwamba kwanza timu ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa iko tayari inaingia nchini kwetu, sikujua. Sasa kama mimi sikujua, na hakika wengi wenu hapa labda hata kuisikia hamjasikia, au kama mnaijua sina hakika kama mmeshapata tafsiri yake halisi ni nini na kitu gani wanakifanya ili kutuhujumu wa Tanzania. Sasa labda mtanisaidia nisipoteze muda, Naomi na mtu mkubwa, kama labda mmeshajadili hilo, mimi nisije nikaingia na kupoteza muda katika kujadili jambo ambalo tayari nyie mnalijua. Lakini kujibu tu swali la ndugu yangu baba yangu Sams ni kwamba kama katiba haijarekebishwa, hata tungefanya nini? Kwa sababu policy changes mpaka kwa katiba ya sasa ni lazima ziwe initiated na Chama cha Mapinduzi, na watazileta wakati wanapotaka wao, sio sisi wa Tanzania tunapotaka. Na kumbukeni, niwarejeshe, nilishawaeleza huko nyuma, lakini niwarudishe ili wote tuwe tunapoongea tuwe tunawafanana. Kumbukeni 1982 wakati wa kamati ya kina yule mbunge Njelu Kasaka na Philip Marmo ambao waliingiza mpaka bungeni na hoja yao ikakubalika, na wakawa wameshatengeneza utaratibu wa kibunge kuondoa mfumo wa serikali mbili ambayo ni ajenda ya CCM, na CCM jinsi ilivyo ruthless, Inatekeleza sera zake bila kujali kwamba hata kuna katiba ya nchi. Na saa ingine hata sisi wenyewe tunachanganyikiwa, tunaanza kusema lini tutapata, kana kwamba tunaiomba CCM yenyewe itupatie hiyo sera. Sasa kumbukeni 1982, mgogoro ulikuwa ndani ya jengo letu hilo la Karimjee, lakini Mwalimu alipoona mambo yamekuwa very hot, wabunge wamekasirika, kina Njelu wameshaungwa mkono na wabunge karibu theluthi mbili. Mwalimu aliwalazimisha wale wabunge kina Njelu na timu yake, akawapeleka Msasani nyumbani kwake, katika vile vitu ambavyo na mimi nakubaliana kwamba Mwalimu hakuwatendea Watanzania haki. Haya ni mambo mojawapo tena ya msingi ambayo labda kwa kuwa hatuyajui hatukuyazungumzia. Mwalimu alipowapeleka Msasani akaagiza kwamba sera ya CCM, kana kwamba sera ya CCM na ilani ya CCM ndio katiba ya nchi. Kwa hiyo akalazimisha kwamba sera ya CCM na ilani yake ni serikali mbili kuelekea serikali moja. This is 1982. Sasa kwa sababu Watanzania wengi walikuwa hawajali, hawafuatilii mambo ya siasa, wakayaachia kwa wanasiasa, na wanasiasa sisi tulioingia pale mwanzo tulikuwa wachache sana. Kwa hiyo hiyo sera ya serikali mbili mpaka serikali moja, sasa hesabu toka mwaka 82, 83, leo ni miaka mingapi? Kwa hiyo hata kama ingelikuwa kweli, hakuna mtu wa kuibana CCM. Hatujawahi kuibana CCM kama taifa, kama wananchi ambao wanapaswa kuisimamia serikali, kiasi kwamba lini basi hiyo sera yenu ya kuelekea serikali mbili kwenda serikali moja, sasa ni miaka karibu 20 na kitu, 30 na kitu tangu wakati huo. Kwa sasa ni lini tutafika kwenye serikali moja? Au tuachane na serikali moja basi tuende kwenye serikali tatu? Na ndio kitu namuona na ndugu yangu Sam, sijui nimemudhi mpaka ametoka. Sam, sikuwa, kama nilivyosema, sina nia ya kukuoffend kabisa. Nilitaka tu nitoe lugha ya kuonyesha urgency, udharura wa vita vilivyoko mbele yetu. Kama hatutaviona huko mbele ya safari, nadhani hata hivi vita vyote ni afadhali tuviache, kwa sababu tunajadili kitu ambacho hatuna jibu, wakati tuna udharura mkubwa sana mbele yetu sasa hivi. Sasa kama hamtakuwa mnatafuta taarifa hizi na kujijulisha na madhara ya kila mmoja ni nini, athari yake ni nini, tutakutwa hawa tayari wako nchini. Sisi bado tunajadili suala la Zanzibar na bara ambalo sasa hivi hatutakuwa na jibu hata tungefanya nini. Kwa hiyo nilitaka hivyo tu, sio kama nilitaka kumoffend ndugu yangu Sam, na yeye anajua mimi huwa ni mmoja wa mashabiki wake wakubwa. Sasa sawa, na nadhani yeye ndiye aliuliza swali. Sasa sijui kama niendelee hata kulijibu au namna gani. Kama aliyeuliza hayuko sasa, sijui na wahubiria wengine kitu ambacho labda hakina manufaa, lakini whatever the case.
Dokta ungeendelea tu kwa sababu mtu anaweza akadondoka kwa sababu ya bando akawa anakusikia lakini hayupo hapa juu. Ungeendelea dokta.
Haya mama, basi kama umenitia moyo namna hiyo nitaendelea mamangu. Kwa hiyo baada ya hiyo Mwalimu kulazimisha, ni mimi najua taarifa za ndani, ninajua taarifa za ndani. Viongozi wetu walishawahi kupigana kwenye vikao vya halmashauri kuu. Najua watakuja watasema siri za ndani, nazijua kwa sababu wameniletea wana CCM wenyewe. Kwa hiyo kwa sisi tunaojua, tunajua kwamba wamewahi kupigana Mwalimu na viongozi wenzake. Na kumbukeni kwamba mwaka 83 Mwalimu alikuwa amesha Ameshaacha wenyekiti wa CCM, au kwa wale wasiojua, wasiokumbuka, Mwalimu aliacha urais mwaka wa 80, lakini akaendelea mpaka mwaka wa 90 kuwa mwenyekiti wa CCM. Kipindi hicho kati ya 80 na 85 mpaka 90 ndio kipindi ambacho nazungumzia kwamba walipigana physically, na kuna kiongozi mkubwa alishawahi kupata pressure ndani ya kikao cha halmashauri kuu, akadondoka chini, akapelekwa mpaka hospitali. Sasa ninafunguka haya ili mnielewe vizuri haya ninayoongea. Kiongozi mmoja mkubwa alisha ndani ya kikao cha halmashauri kuu alishadondoka chini, amezimia kwa sababu wametofautiana. Sasa haya si watu wengi wanayejua na hayasemwi hadharani, lakini sisi ambao sasa tulioko leo ni jukumu letu kwa wakati ambapo labda tukubaliane ni lini, hebu tujadili tu hili swali la Zanzibar, alafu tuliwekee mkakati. Na mimi nilishapiga kelele kwa sababu watu wa Sauti ya Tanzania wanaingia kwa wakati tofauti, inawezekana hawalijui. Mimi nilishatoka nikasema ni lazima sasa Sauti ya Tanzania tusimame kidete, tuachane na Zanzibari, tusimame kama Watanganyika, kwa sababu sisi wengine, na mimi ni mmoja wao, sisi wengine tulishuhudia bendera ya Mwingereza kuondoka. Kama tulishuhudia, maana yake Tanganyika ilizaliwa, na kama Tanganyika ilizaliwa, maana yake kuna birthday ya huyo mtoto ambaye alizaliwa tarehe 9 Desemba 1961. Kwa hiyo kama mtoto huyu alizaliwa, nani ana haki ya kupoteza haki yake ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa? Lakini kwa sababu hatujaweka mkakati sisi wenyewe, ndio maana tunarukia hiki, tunarukia kile, tunarukia kile, bila kuweka mikakati ambayo inatekelezeka. Kwa hiyo niseme tu kwamba Sam, jambo hili ni jambo la msingi kabisa. Hatutendewi haki upande wa Tanganyika kiasi kwamba tumepoteza hata birthday, siku ambapo mtoto Tanganyika alizaliwa, ambao huyu mtoto Tanganyika kwetu ndio muhimu kuliko hata Tanzania. Mtoto Tanganyika kwetu ndio muhimu, lakini wajanja wamempoteza huyo mtoto Tanganyika kwa sababu hawana interest nayo. Lakini kama kila mtu hatetei, kama kwenye basi unavyoambiwa linda mzigo wako, na hakuna mtu anayetetea mzigo wake kwenye basi, basi inapoteremka kwenye mlima mkubwa, ule mzigo ukiserereka umeondoka mahali ambapo wewe uliuweka, hakuna mtu mwingine kama wewe hutauona ambaye ataona kwamba huu mzigo mwisho utapotea. Hii ndio hali tunaishi sasa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo niseme, nadhani tunahitaji kuweka mikakati maalumu, ikiwa lazima hata kutengeneza kamati maalumu ya kuidai Tanganyika tena, na watakaoidai Tanganyika ni sisi. Hatua ya kwanza ni sisi ambao identity yetu kama Watanganyika imepotea, na nia ya kina Samia ni kuipoteza ili wao wafanye wanachotaka. Ukishapoteza identity, utasimamaje unasema Wazanzibari warudi kwao? Kwa sababu sisi kule Zanzibar mbona hatuna haki, na wao wakija huku wanapewa haki zote tangu wakati wa Mwalimu. Kwa hiyo tutaweka mkakati kama sisi tunakwenda kwa taratibu ambazo zitatusaidia, lakini katika hatua ya kwanza, kitu kikubwa katika vitu hivi daima ni kelele za wananchi. Hatua ya kwanza daima ni kelele ya wananchi.
Na ndio maana hata sasa hivi nilipoingia hapa nikaona mwenyewe mnajadili hiyo badala ya kujadili ujio wa hawa wageni ambao kwa vyovyote vile wanadanganywa. Mazingira yanatayarishwa ya wale wageni wakishashibishwa. Mtu akishashiba hana mahali pa kuweka tena chakula kipya. Kwa hiyo huyu mgeni ambaye ameingia nadhani toka jana hapa, na mkiona matamko tayari mezani, wameshawafikia wananchi, sababu ukiangalia kwenye mtandao unatambua kwamba watu wangapi wameona hiyo clip. Kwa hiyo tayari wako mbele, na sisi bado tunajadili hiki ambacho kwa sasa wala sio dharura kama unalinganisha na kama tunajiona kwamba dharura zetu ni nini. Sijui kama Sauti ya Tanzania dharura zetu tunapangaje. Inawezekana nyewe moderators mnajua mnapangaje dharura, lakini mimi sina hakika. Mimi kwangu ilikuwa leo ni siku ya kutengeneza mikakati, nchi nzima itakapolala itetemeke kwamba jamani, kuna watu wameshaingia hapa wanakuja kufanya moja mbili tatu, na kwa mkakati unaoendelea, inaonekana hawa wageni kwa sababu wameshatangulia kwa wakubwa wa serikali na tayari wameshaweka kwenye mitandao. Ukiingia kwenye ile mitandao unaona kabisa kwamba tayari hatua za awali na serikali zimeshafikiwa. Serikali inafanya kazi nzuri, serikali imerudisha nchi kwenye hali ya amani katika nchi. Samia anaongoza serikali yake vizuri sana, lakini kama wamekuja kusuluhisha, msuluhishi kwa kawaida hawezi kusikiliza upande mmoja tu. Na tangu jana nilikuwa nasema njia pekee ya kupata kile tunachotaka ni sisi ambao tunaelewa kusimama kidete, kuwaweka watu wetu wanapoingia hawa wageni walikuwa wanastahili kupokelewa na mabango, wasingepata free ride kama walivyofanya. Lakini wamefanya hivyo kwa sababu sisi hatukwenda tunafanya monitoring, na tusipofanya monitoring ya vitu hivi ndio maana watatupiga chini. Labda niwape siri kwa nini kwa nini nimesuka hivyo. Niwape siri alafu labda na nyie mtakasirika kama mimi nilivyokasirika. Kwanza, picha ambayo sasa hivi tunayo, majina ya anayekuja yanajulikana. Huyo mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, majina yanakuja. Sasa sisi wachokonozi hatukuishia kujua hayo majina. Sisi tulienda kujua huyo mtu anayetumwa ni nani, huyu anayekuja kwa lengo la kupatanisha ni nani. Tulipopata jina hatukuishia pale, tulienda kutafuta huyu mtu ni nani na alikuwa nani huko nyuma. Tukagundua wakati balozi katibu mkuu wa CCM wa leo Rosi nani yule, Mama Rosi aliyekuwa balozi wa Uingereza mpaka mwaka jana nafikiri au mwaka juzi, wakati akiwa Umoja wa Mataifa, huyu anayetumwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ndiye alikuwa mtumishi wake, ndiye alikuwa msaidizi mkuu. Nikisema msaidizi mkuu sio kwamba ni mtu mdogo. Msaidizi wa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mtu mkubwa sana kwa cheo na hata kwa mshahara na hata kwa kisomo. Lakini huyo bwana alikuwa ndio msaidizi, alikuwa msaidizi wa naibu katibu mkuu. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye anamtii Asha Rose Migiro ambaye leo ndio katibu mkuu wa CCM. Kwa cheo kingine, Asha Rose leo ni katibu mkuu wa CCM, wakati akiwa Umoja wa Mataifa. Huyu bwana anayekuja kutupatanisha sisi alikuwa ndiye msaidizi wake mkuu katika ofisi ya ya naibu katibu mkuu Umoja wa Mataifa. Ndiye alikuwa anafanya documentation zote za Asha Rose na kadhalika. Akili ya kawaida lazima ituambie kwamba Asha Rose ametumia nafasi yake, amelobi huyo bwana aje Tanzania kwa kibali cha katibu mkuu kuja kuiokoa CCM. Very clear. Sasa kama hatutapiga kelele, wanaenda with a free ride na huyo mtu atakuja. Kwa hiyo kesho kutwa vyama vyote tena vitaitwa pamoja. Hii ndio mbinu nataka niwaambie ambayo sisi tunaiogopa sasa itafanyika. Vyama vyote vitaitwa pamoja, na mnajua vyama, katika vyama vyote, vyama vingine vyote ukiacha Chadema, vyama vingine vyote kama ilivyoonekana wakati wa uchaguzi mwezi tarehe 29 Oktoba, hivyo ni vyama vya CCM vinafanya kazi ya CCM. Kwa hiyo vikiitwa hivyo vyama pamoja na Chadema ambacho kimesimama kidete hakitaki kusikiliza chochote sasa hivi isipokuwa uchaguzi ubatilishwe, turudi kwenye uchaguzi, vijana wetu waletwe, warudishwe kwa wazazi wao, wale vijana waliouliwa. Aliyesababisha mauaji yale aombe radhi, sheria ichukua mkondo wake. Ni vyama vingapi vinaimba wimbo wa namna hiyo? Ni kimoja tu, ni chama kimoja tu. Sasa kama tutaenda kuwekwa kwenye chumba kimoja, kwa sababu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameagiza mkutane na vyama, CCM wamekutana peke yao, lakini inapokuta kuja kwa vyama vingine wanataka huyo msuluhishi akae na vyama vyote kwa pamoja, wala sio chama moja moja. Na hatuna muda wa kujipanga kwa sababu wao huko walishamaliza kupanga mikakati ya namna ya kutushinda wananchi. Sasa wananchi labda hatutapata hata fursa kabisa. Wanajua wananchi wa Tanzania walivyo na hasira, labda hapata kuwa na nafasi kabisa ya huyu mgeni kukutana na wananchi, kwa sababu taratibu za kidunia wanapoenda kwenye mission za namna hiyo tunazijua, hawakutani hata siku moja na wananchi. Kwa hiyo nadhani tunaona janga kubwa ambalo liko mbele yetu kama hatutasisimka na kuamka na kuanza kuzungumza hilo jini ambalo tayari limeingia tayari nchini kwetu na kuanza kuweka mikakati. Jana niliwaambia katika mazingira kama haya ambayo tunayo, jambo moja muhimu sana ni wananchi kupokea hawa watu wanapoingia airport, wanakutana na mabango ya wananchi maelfu kwa maelfu, sio 100, sio 20, sio 1000, ni maelfu ya Watanzania wanaosema hatutaki, tunataka huyu aliyechinja watoto wetu alete watoto wetu, arudishe watoto wetu, awarudishe kwa wazazi wao, wapate maziko yanayostahili binadamu, that kind of thing. Lakini sasa ameingia kilaini, sijui ni wangapi tunajua hata hapo kwenye ukumbi huu kwamba huyo bwana tayari yuko nchini. Wakati yeye yuko nchini, Balozi Mahmud ambaye ni waziri wa mambo ya nje ya nchi tayari ameshakutana naye na timu yake toka asubuhi leo. Kwa hiyo wanamjaza upande wao. Kwa hiyo hata atakapoona wananchi mnaanza kubeba bendera, kama hazitakuwa kwa maelfu, ataona hawa ni watu wachache tu wamenunuliwa na upinzani, wala hawatajua kwamba wako wananchi mamilioni nyuma, ila waliotoka labda ni hawa 1000 tu, kwa sababu picha wanayojazwa walipopokelewa tangu uwanjani, walipopelekwa hotelini, Wanalala kwenye hoteli ambayo ina facility zote, labda hata kila kitu, bili zote zimelipwa, ile African Hospitality, kwa maana ya kwamba hawa wanasafisha tayari ili uamuzi uende upande wao. Ndio msingi wangu nilipokuja nikataka kuona mnasikiliza, mnaongea jambo gani. Sasa nikaona kwamba kumbe agency hii ambayo mimi nayo sio watu wengi wanayo, na si makosa, kwa sababu nimemsikia Sam hapa akisema wengine vitu hivi hawana experience navyo, na kweli kama huvijui, mimi nimefika hapa nimewaelezeni jinsi Nyerere na watu wake walivyopigana ndani ya kikao cha halmashauri kuu. Ni watu wangapi wanajua hizo taarifa? Physically ngumi wangapi? Na nikawaeleza hapa, mmoja wao presha ikapanda walipoona wanapigana, na wakadhani mwalimu ndio, kwa sababu mwili wake mnajua ni mdogo mdogo. Alikuwa mfuasi mzuri sana wa mwalimu, akafikiri mwalimu ataumizwa, kumbe yeye ndiye akazimia, akazirai kwa ajili ya presha, ndio akapelekwa hospitali na akalazwa hospitali. Na wale Watanzania wanaojua hawafiki hata 10, ukiacha wale walioko kwenye kikao hicho. Kwa hiyo ninasema haya ili kuonyesha agency iliyoko. Atakapoondoka huyu, hatujajua bado tarehe, lakini tunahisi anapoondoka huyu inaingia delegation ile ya Commonwealth, na yenyewe mnajua kwamba Palamagamba Kabudi ametoka Uingereza juzi, sijui hata kama amesharudi nchini tayari. Kwa hiyo alienda kulainisha wale wajumbe wanaokuja, wale wajumbe ameenda kuwalainisha. Najua kwamba kwa wale wajumbe wa Commonwealth si rahisi sana, si rahisi sana kwa sababu ya background nyingine pia tunayojua, lakini wakipata fursa ya kuongea wakatoa na ushahidi wao, maanake wale wanaweza kutengeneza ushahidi wa uongo, wakatengeneza na picha nyingi, wakawaambia ile delegation kwamba sisi tumepiga hatua tayari, tumeshaunda tume, tume yetu imefanya kazi nzuri sana. Wakaanza kuweka taarifa. Najua kwamba kule Geneva walishaambiwa kwamba hiyo tume ni batili, na Uingereza walipouliza ile yule waziri aliyeuliza pale kwenye kikao cha human rights pale Geneva, alishaonyesha kwamba kinachofanyika ni batili. Kwa hiyo inawezekana hawatafanikiwa kushawishi, lakini watajaribu. Mtu akiendelea akarudia akarudia maneno akarudia maneno, hata kama hawataingia maneno 100 yote aliyoyataja, 3, 4, 5, 100 yataingia katika 1000 aliyotaja huyo mtu. Kwa hiyo nadhani labda nisiendelee zaidi, sijui kama kwanza tunaelewana ninachokizungumzia na agency yake ni nini, alafu labda tutafute namna ya kuweka mikakati ya utekelezaji ili lengo letu liende. Lakini kama kwa kuwa mimi toka asubuhi sijaingia na mlishaweka mikakati na mmeridhika kwamba tumejadili kwa kina namna ya mikakati hiyo tunayoweka, tuendelee tu na hoja zilizoko mezani. Mimi sina sababu ya kuwarudisheni nyuma, japo ningetamani kuona katika kipindi hiki priority yetu inakuwa ni namna gani, kama kweli tumedhamiria kusimamia yale tuliyokuwa tunaamini, ambayo tumeumizwa sana kwa watoto wetu kuuliwa, lakini sasa sio watoto wetu kuuliwa tu, bado haki zao zinanyimwa hadharani waziwazi kwa mbinu za hujuma ambazo tunaziona. Nilitaka niishie hapa katika hatua hiyo. Sijui kama nimeweza kujenga hoja ya kueleweka, na hasa hiyo ya kuweka agency kwamba jamani, saa hizi chui ameshaingia kwenye nyumba yetu, na kwa mila za Kiafrika chui akiwashambulia hata fisi akishaingia kwenye nyumba yenu mnapiga yowe, na kwenye ile yowe aliye na mwiko atatoka na mwiko. Mama anayepika jikoni anapika kwa kutumia kuni, anatoka na kijinga cha moto. Mwingine atatoka na upanga, mwingine atatoka na ngao. Alimradi kila mmoja ameshiriki katika mapambano ya kuokoa na kuhakikisha tunapiga kwa pamoja vita dhidi ya yule mvamizi, kama ni fisi, kama ni chui, kwa hali ambayo inatakiwa. Labda niishie hapo ili nisiwe naongea tu. Labda watu mlishatengeneza mikakati na mimi kwa sababu sikuingia mapema, alafu nafikiri kwamba mimi ndio niko mbele, kumbe niko nyuma kwa miaka 5. Labda niishie hapo, nikipata picha kamili kama itahitajika nitaendelea. Labda tuingie katika hatua ya pili ya kutengeneza mikakati, tuone tunafanyaje kama itahitajika hivyo. Mungu awabariki. Naomba radhi kama kuna mtu nimemudhi, kama badala ya kutafuta kwanza nijue imefikia wapi, mimi nimeingia moja kwa moja, na kwa kweli si tabia nzuri, lakini unapokuwa na vita, simba yuko ndani, hufuati tena zile taratibu za kawaida, unakwenda kama faru, kwa sababu faru yeye akishamuona binadamu kule Ngorongoro, walioingia kule wanajua. Kama hujui mbinu za faru pale alipo, akishaona kuna binadamu huko kwenye gari yako, unatembea kwa miguu, whichever way, anachaji kutoka pale alipo, breki yake ni kwenye miguu yako. Na bahati mbaya kama hujui, wewe unaenda kukimbilia hata kuswaga. Lakini kama sisi ambao tumewazoea, tunajua mbinu ya kumhando faru, akikimbia akikaribia miguu yako, wewe piga breki pale pale chap, na yeye ana uwezo wa kupiga breki kali sana mita 1 kutoka uliko wewe, alafu anarudi nyuma kwenda kuchaji upya. Kwa hiyo labda tunatofautiana kwa mbinu kama hizo. Mimi niombe radhi, sikuwa na nia kabisa kabisa ya kuwarudisha nyuma, ambapo mlikuwa mnajadili hoja nzito. Labda mimi kwa kuona kwangu tu niliona sawa, kwanza hatutakuwa na jibu la hoja hiyo kwa sababu ni swala la katiba, lakini la pili hili ni la dharura zaidi kwa sababu wanaokuja kushughulikia jambo hilo tayari wako nchini kwetu. Tunapozungumza saa hizi wako tayari hotelini. Kwa hiyo nikaona kwamba hata jana hatukujua. Jana tuligusia mkakati wa aina hiyo kwa timu ya Commonwealth. Jana hatukujua. Unaona basi wanavyotuweza, hawakutangaza mpaka wameingia nchini leo ndio tunakuja kujua kwamba wako nchini tayari. Kwa hiyo nadhani kwa sura hiyo niombe radhi kwa nilivyoingia, lakini ni kwa sababu ya mapenzi ya nchi yetu. Niliona aina ya udharura ulioko, ndio maana nikamsimamisha hata Salmu wangu Bwana Zaburi, niombe radhi sana kwako, lakini wewe unajua mimi ni mpenzi wako siku zote. Kwa hiyo hakuna ninachoweza kukifanya kwa nia mbaya. Kila kitu wakati wa dharura unafanya kwa nia njema. Naomba radhi. Mungu awabariki. Asante moderator.
Kuwa na amani baba, kuwa na amani.
Sana Dr. Wilbrod Slaa, nakushukuru. Samani Zaburi. Kwanza umezungumzia hili swala asubuhi wakati tunafungua room, tulijaribu kuligusia hili la huyu mwakilishi wa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuja nchini, na tukawa tumetamani sana kwamba wewe uhusishwe ili tujue ni namna gani, kwa sababu walisema kwamba watakutana na vyama pinzani, watakutana kwanza na chama hicho wanachoita chama tawala, japo sisi hatujui kama kinatawala hicho chama dhalimu, alafu kisha baadaye watakutana na vyama vyote vya siasa vikiwemo vyama pinzani, kwa sababu tunajua kuna vyama vya mfukoni alafu na kuna vyama pinzani.
Japo tunavyojua ni kwamba chama pinzani kiko kimoja tu, kwa hiyo watakutana na nyie. Sasa tukatamani kwamba wewe, kwa sababu tupo na wewe hapa mara nyingi, ukatuwakilisha kutusemea kwa ajili ya hili jambo ili tuweze kupata njia nzuri ya kukutana na hawa watu, kwa sababu tulisema walioumizwa ni wananchi na sio viongozi, na tunajua viongozi walioko ofisini hawawezi kutaka kumwaga ugali wao, ikiwemo hata wale ambao ni wa vyama vya mfukoni. Kwa hiyo tukatamani kwamba utuwakilishe wewe, uwaambie kwamba wananchi wanatamani kukutana nao ili wawatoe ya kwao ya moyoni, kwa sababu tuna vilio vingi sana na tunajua kwamba hawa watu wakikutana na hawa wadhalimu wakiwemo kina Kombo watawadanganya na kuwaonyesha kwamba kila kitu kiko calm and cool kama walivyosema, na wakati vitu haviko hivyo. Kwa hiyo baba yetu, tunakuomba sana kwamba kama itawezekana, wakikutana na nyie waombe kwamba wananchi wanahitaji kuonana nao ili wawaeleze yale walioyapitia, wasije wakaishia tu kusikiliza viongozi, kwa sababu tunajua kuna viongozi wengine ambao wanaweza wakazimwa kwa kupewa hela wakahongwa, alafu ninyi mkaonekana mkiwa wachache kuzungumzia ukweli, mkaonekana kama vile sio kweli, kwa sababu wanaweza wakapewa viongozi wengi wale wa vyama vya mfukoni wakapewa rushwa, alafu wakishapewa rushwa, basi ninyi mkienda kuongea watasema hao ni wapinzani tu bwana, hawanaga lolote, siku zote wanapingaga kila kitu. Kwa hiyo tukatamani kwamba wasisikilize vyama tu, lakini wasikilize wananchi, ndio wenye kilio hasa ambao wanahitaji kuyatoa ya kwao ya moyoni. Ndio hilo tu tulikuwa tumezungumza hapa, baba yangu Wilbrod Slaa. Naona bado umewasha mic.
E, na na na
Naam, dada Naomi, endelea.
Ukiangalia
na subiri da Christina. Na kwa kuongezea tu Dr. Slaa ni kwamba ni kweli kwa sababu tunapoongelea wananchi, sisi wengine tuna watu kwa ground ambao tunajitahidi kuwaficha na ikibidi kwa gharama zetu waje kuwa mashahidi kama huko ICC ama kwenye matukio kama hayo. Kwa mfano mimi ninamfahamu mtu ambaye tarehe 29 Oktoba ile saa 5 alishuhudia watu 11 wakipigwa risasi Kimara pale, wakafa watu pale wanne, wakawa wengi majeruhi, na katika hao majeruhi wengi ndio wale ambao wamepotea mpaka leo, na huyu mtu sisi wengine tunajaribu kumtunza kwa sababu tunamuona ni shahidi mzuri. Kwa hiyo mtakapokuwa tuna hiyo nafasi, kama wanakuja kusikia shida za Watanzania, hilo ni swala moja, lakini kama wamekuja tu kunywa pombe na kushikana matiti na huyo sekretari wake wa zamani, hilo swala lingine, kwa sababu tunajua Tanzania imepitia mambo makubwa ambayo dunia nzima inajua. Sasa kama wao watakuja tu amsikilize Asha Rose Migiro kwa sababu alikuwa anamnusanusa uchi wakiwa ofisini pamoja, hiyo sasa ni shida yao. Lakini kama kweli wanataka kujua shida zetu, Watanzania wapo, wapo, sio hawa wa kutengeneza, wapo ambao watu tumewaficha kwa gharama zetu, tunawasaidia walau wafike hiyo siku ya tukio, hata kama ni Zeegi, watu tutanunua tiketi waende wakatoe ushahidi. Kwa hiyo hapa ni swala la kujua pia tu, nimeona hata mdau ameuliza kitu cha msingi huku kwenye comment kwamba Chadema wanajua hilo na wanalipigania kwa kiwango gani na kwa namna gani ili lisimame kitaifa zaidi na lisisimame tu la CCM kwa sababu haiwezekani kila kitu kiwe cha ma CCM. Sisi sote tuna akili au ma CCM hawezi kuwa wao ndo wana akili sana. Vingine ni sisi wenyewe tunajipanga vipi pia na shida zinazotukabili. Asante kaka mtu mkubwa.
Ya, mi naomba kuongezea kidogo kwanza shikamoo Dr. Slaa na
Haya bwana, try to find X. Karibu.
Nimebadilisha jina, si umeona? Mi mtu wa namba, ndio maana nimeandika find X kwa sababu namba ndio maisha, ndio lugha ya Mungu kujua dunia hii. Sasa niongezee kidogo kwanza kuhusu vile CCM ambavyo ni very manipulative, very very manipulative. Unajua hawa watu Sio wajinga sana wapunguane, ni mashetani na ni mashetani na kwa propaganda si hawa watu mi naambieni ama CCM kwa kweli ukiwapa nafasi na hawa watu wanaweza wakawabadilisha. Kwa hiyo sisi lazima tuwe game on jamani, lazima tuwe game on. Katika kuzungumzia, tusizungumzie tu siku ya uchaguzi. There is before and then there is the day and then there is after. Jamani, kuanzia Nyerere azungumzie kuhusu nguvu za rais nyingi, kuanzia tume za majaji kusema katiba mpya inahitajika, kuanzia watu walikiri haya makosa ya kuiba uchaguzi enzi zile za Magufuli, wakaahidi dunia, huyu Samia mwenyewe kwamba ataleta katiba mpya hata asipokuwa rais. All this you have to build a history. Mpaka sasa hivi amekuja bado maridhiano naye akakataa wakati ameahidi dunia, alafu bado akathubutu kutumia nguvu kubwa kuua Watanzania wakati angeweza kutumia nguvu kubwa kutengeneza katiba mpya kuleta ustaarabu na fairness kwenye competition. Madhara yake ndio haya, ameua watu kwa nguvu kubwa. Jamani, story iwekwe vizuri na ipangwe vizuri.